الرحمن الرحيم. حمدك يا رب حمدا وثناء، حمدا وجلالا. نحن لا نحصي الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، mada pana. Walillahi alhamdu, kwa faida tu mada hii mimi nilifanya tafiti karatasi 9 na tafiti katika hii mada, lakini inshallah vijana wetu ambao ndio makarani wetu, basi nitaingia katika maktaba, nikizipata zile karatasi nitawapa inshallah katika mada hii.
Inshallah, inshallah.
Lakini ala almuslimi an ya'khudha bi asbabi alwiqaya min alamrad, Muislam lazima atafute sababu za kinga kutokana na maradhi, hususan idha kathurat wantasharat, hasa zikiwa maradhi hayo yakiwa yameenea. Wa min dhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'in kulli laylatin bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marrat. Kwa hiyo wiqaya ya kwanza, dua hii Muislamu akitoka hapa asisahau kuisoma kila asubuhi na kila jioni. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Na katika hadithi nyingine, kwa sababu na dakika 3, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man istabaha bi sab'i tamaratin ajwa lam yadhurruhu dhalika al-yawm summun wala sihrun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu anapofika asubuhi akala tende 7 za ajwa hadhuriki na sumu wala uchawi. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo yule akienda kule Makkah au Madina, basi akuchukulie hizi tende, inshallah zina kheri hizo. Wikaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu asiache kusoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Hii dua anatakiwa aiseme Muislamu, na walillahi alhamdu nimezinukuu. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislam asiache kusema Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi alasqam. Dua hizi Muislam ziwe zinapita kwake. Mwisho kumalizia mazungumzo yangu, wa idha qaddara Allahu ta'ala lahu almarad, Allah akimkadiria mtu marad, fa alayhi at-talabu at-tadawi, lazima atafute kujitibu, wal akhdhu bi asbabi al-istishfa, na atafute sababu za kujiponya, allati bayyanaha ahlu tibbi, walizozibainisha watu wa tiba, fi majalihim, katika nafasi zao. Wa hadha min husni tawakkuli ala Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima atafute sababu za tiba kwa madaktari au watu afya katika majali yao, na hiyo ndo tawakkul ya kisawasawa. Sio tawakkul kusema mimi bana nitapona. Hiyo haitwi tawakkul katika Uislamu, hiyo inaitwa tawakul. Mwisho, Waislamu tusitishane. Kila mtu anapata katika mitandao anatishana hivi kadha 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 kadha, hilo jambo si zuri, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha mtu kuwa mrongo kila analolipata analihadithia. Alafu mwisho kabisa ni haya, nimalizie na mazungumzo yangu kabla ya mwisho. Tutambue mtu akipatwa na maradhi haya, idhamul jazai ma'a idhamil bala, tuseme malipo makubwa yanakwenda pamoja na mtihani mkubwa. Wa inna Allaha idha ahabba qauman, Allah akiipenda kaumu fulani, ibtalahum, Allah anawapa mtihani. Faman radhiya, atakayeridhika na mtihani huo, falahu ridha, basi ana ridha za Allah. Waman sakhita, atakayechukia mtihani huo, falahu sukhti, basi ana makasirikio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nimalizia, afwan, Kama itakuwa sasa ni sababu ya ugonjwa kupeana mikono, tusipeane mikono, kwani hili si geni katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufikiwa na wafdu wa Banu Thaqif. Wafdu huu kulikuwa na mtu ana ugonjwa wa ukoma kama alivyosema Shekhe Kibande hapo, Shekhe Ismail alisema firra min almajdhum, mkimbie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona huyu bwana ana ukoma, alimwambiaje? Alimwambia usije bana ukaja kuchangana na mikono yako, mikono yako wewe una ugonjwa, usije kufanyaje ukachangana na mikono yetu sisi mizima, tunaweza tukapata maradhi. Akamwambiaje? Akamwambia inna qad bayanaka farji, tushakubaya, rejea, hakuna haja. Na wakati huo mubaya ulikuwa unapeana kwa nini? Kwa mikono. Kwa hiyo kama ni sababu kupeana mikono ni kuambukizana maradhi, basi tusipeane mikono, na mtu akirudisha mkono wake nyuma, wewe usimlazimishe ukamwambia hii ni thawabu. Hivi sasa tupo katika kipindi kigumu kigumu kigumu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.